Haya, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja, huwa kila siku, wewe ambaye unafuatilia video zangu, wewe ambaye unajifunza mafunzo na mimi, huwa sijawahi kufeli hata siku moja. Ukifuatilia vizuri na kama umewahi kunifollow, waga sijawahi kufeli hata siku moja. Leo ni kwa wewe ambaye unasumbuliwa, umeachana na mwanamke wako, wewe ambaye unaenda kwenye kesi ya aina yoyote, unahitaji mtu wako, kama ni mtu wako yuko mbali, kasafiri, unahitaji arudi kwa haraka sana, tumia mmea huo. Unauona huu hapa, uangalie kwa makini sana. Unauona, wengi mnauangalia lakini hamjui thamani yake ya mmea huu hapa. Utakapouchukua mmea huu hapa, unaouona huu hapa, tafuta na chumvi ya mawe. Wengi mnahitaji kurudisha wapenzi wenu, unahitaji arudi kwa uharaka. Chukua na chumvi ya mawe. Kisha chukua chumvi ya mawe, chukua, nielewe jamani kwa makini sana. Chukua, nielewe, na njiti ya kibiriti, visage hivi hapa, vina asili ya miba, kiwe kimekauka kiwe hakijakauka, chukua hivi hivi, kausha. Ukisha kausha, pata ule unga wake na njiti ya kibiriti kiwemo mle mle, tumia kujifukiza na ile chumvi. Chumvi usiisage, iache iwe vile vile. Chumvi hakikisha iwe ya mawe. Baada ya hapo, tumia kufukiza. Unavofukiza, nielewe kwa makini sana. Waga mimi nipo na nyie bega kwa bega mpaka unanielewa vizuri kwa umakini, kwa ufasaha. Unachukua mkaa wako, kama ni mikaa miwili iwe mikubwa ina moto, chukua unga kidogo, nyunyizia pale, unamtaja jina lake. Hakikisha unayemvuta ni yule ambaye unamjua jina, ambaye ushawahi kuwa naye. Hii haifanyi kazi kwa yule ambaye ulikuwa hauna mahusiano naye. Nielewe kwa makini. Utanyunyizia, utamuita kwa sauti, yaani utataja majina yake yote. Hata ukipata jina moja ambalo anatumia ndo linalojulikana hilo hilo. Baada ya hapo, tumia kujifukiza. Ukishamaliza kujifukiza, pale pale unapomaliza, ule mkaa usiutupe, ule mkaa na ile chumvi, sijui unanielewa? Chumvi utakapokuwa unaweka inapiga ile twa twa twa, unanuia kwa manuizi kwa chumvi. Wewe ndo unayenogesha kila chakula, naomba ninogeshe na mtu huyu, unanielewa? Baada ya hapo, ukishamaliza hapo, ule mkaa uchukue, huu umeandaa ndoo ya kuogea, ndoo yako ya kuogea. Ukishamaliza na maji kikombe, vikombe hata viwili vitatu, dumbukiza ule mkaa wako, ile mikaa uzimie kwenye maji yale unayoenda kuoga. Baada ya hapo, nenda kaoge na mkaa vile vile. Ukishamaliza hapo, yani ukimaliza hapo tayari, fanya hivyo kutwa ni mara moja na ndani ya siku 3-4. Kama hajarudi, njoo nifate hapa, komenti hapo niambie bwana we ni muongo. Kama hajarudi, komenti hapa niambie kuwa ni muongo. Na mmea ni huu hapa. Hii ndio kiboko ya wewe ambaye ni mrukaji rukaji. Dokta ni mmoja na sijai kufeli hata siku moja. Uhakika bado unafeli wapi?